King wa muziki wa singeli kutokea hapa nyumbani Tanzania, hapa namzungumzia Dulla Makabila. Leo amempa mashavu chawa Mwijaku kwa vile ambavyo ye huwa anavifanya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Dulla Makabila amepost chapisho lililoandikwa hivi, naweka hapa tusome wote. Dulla ameandika, leo niwajuze jambo msilolojua. Mara nyingi ninapoingia YouTube huwa napenda sana kutizama interview za Mwijaku na huwa najikuta natumia muda mwingi bila kuchoka kumtizama namna ambavyo anapanga fakti zake, na mwisho wa siku nikagundua jamaa ana kitu cha ziada. Mbali na elimu, ana akili kubwa sana ambayo naamini kwa wanaopataga bahati ya kuwa naye karibu au kushauriwa naye chochote kile, basi naamini ushauri wa Mwijaku huwasaidia sana kujitambua, tena pengine hata wasitegemee kama Mwijaku ana upeo huo kutokana na anavyojiweka, ila amini msiamini, jamani, genius sana. Binafsi nimeliona hilo. Kwa hili chapisho au kwa hiki ambacho Dulla Makabila amekiandika, naona ana appreciate kile ambacho Mwijaku anakifanya, na kama hapa amesema huaga anafuatilia interviews ambazo Mwijaku huwa anazifanya. So lakini pia hapa naona amesema jamaa anapenda au kitu ambacho kinamvutia zaidi, jamaa huaga anapangilia sana fact zake pale ambapo anaongea. Yeye anasema huaga anapangilia fact zake, lakini pia kuna wengine wanasema Mwijaku mropokaji. Unajua kila mtu ana aina ya mapokeo, kila mtu anapokea vitu kulingana na ubongo wake. Hebu niambie, wewe huaga unamfuatilia Mwijaku, ni vitu gani ambavyo huwa vinakuvutia sana kwa Mwijaku? Dondosha comment yako hapo chini na utuambie. Lakini pia si Dulla Makabila pekee ambaye ameonyeshwa kuvutiwa na kile ambacho Mwijaku huwa anakifanya au huwa anakizungumza, kwa sababu pia hata msanii Alikiba naye ameenda amereply kwenye hiyo posti na kusema mimi nalijua hilo, kwamba hiki ambacho msanii Dulla Makabila amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, hata yeye Alikiba analijua hilo, na ndio maana labda huaga wanakuaga karibu au kuna ushauri ambao Mwijaku huaga anampaga Alikiba na Alikiba huaga anavifanyia kazi. Lakini pia kwenye posti hii kuna comments nyingi sana za watu mastaa wa hapa Bongo wamecomment, mmoja wapo akiwepo MC Garabia anasema hatimaye chawa akapata chawa. Hey, hii ina maana kuwa Mwijaku amepata chawa ambaye ni Dulla Makabila. Lakini pia kuna Nana Dolls naye amekuja amecomment amesema true, ni kweli kuwa Mwijaku sisi ambavyo tunamchukulia poa, basi kuna watu wanajifunza vitu vingi sana kupitia Mwijaku. Hebu dondosha comment yako hapo chini na utuambie kuna chochote ambacho unajifunza kupitia Mwijaku, kwa sababu of course tukiachana na yale maneno ambayo huwa anayaongea kwenye mtandao wa jamaa, tunaona mafanikio ambayo anayapata. Mshikaji ana gorofa sasa hivi, huwa unamuita chawa, mwenzako ana kazi zake gorofani, anakuangalia tu kwa chini wewe ambaye unamuita chawa. Tuambie kuna chochote ambacho unajifunza kwa Mwijaku au unaungana na hiki ambacho Dulla Makabila amekiandika au Alikiba alichokisema kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mimi naitwa Nicky Tozi, hii ni PMTV. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe hapo chini kama bado haujasubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Until next time, bye bye.